Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imetoa utabiri wa mifumo ya hali ya hewa na mwelekeo wa mvua za msimu wa vuli katika kipindi cha Oktoba hadi Disemba mwaka 2023, ambapo kutakuwa na mvua za juu ya wastani hadi wastani katika maeneo mengi ya pwani ya kaskazini na ukanda wa Ziwa Victoria, huku maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki na maeneo machache mashariki mwa Ziwa Victoria yakitarajiwa kuwa na mvua za wastani hadi juu ya wastani. Kaimu mkurugenzi mkuu wa TMA Dr. Ladislaus Chang'a amesema.
Sasa tunatoa utabiri kwa mwezi Oktoba mpaka Disemba 2023. Kwa upande wa maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria, ikijumuisha mikoa ya Kagera, Mwanza, Shinyanga, Geita pamoja na maeneo machache ya mkoa wa Simiyu, maeneo haya tunatarajia kwamba yatapata mvua zilizo juu ya wastani hadi wastani. Na upande wa maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria upande wa mashariki, maeneo haya tunatarajia kwamba yatapata mvua zilizo za wastani kuelekea juu ya wastani. Na kwa upande wa pwani ya kaskazini tunatarajia kwamba maeneo haya ambayo yanajumuisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, visiwa vya Unguja na Pemba, lakini pia maeneo ya pwani ikiwemo visiwa vya Mafia, maeneo haya pia tunatarajia kwamba yatapata mvua zilizo juu ya wastani hadi wastani. Na kwa maeneo yaliyosalia, kwa maana mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki ikijumuisha mikoa ya Manyara, Kilimanjaro, Arusha pamoja na maeneo ya mashariki mwa Ziwa Victoria mkoa wa Mara, haya maeneo kwa ujumla wake tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani kuelekea juu ya wastani.
Aidha, Dr. Chang'a amesema kutokana na mvua za juu ya wastani hadi wastani, athari zinaweza kujitokeza katika sekta ya kilimo na usalama wa chakula, mifugo na uvuvi, utalii na wanyamapori, usafiri na usafirishaji, nishati, maji na madini, sekta ya afya pamoja na sekta binafsi.
Tukianza na sekta ya kilimo na usalama wa chakula, athari ambayo tumeiona ni kwamba vipindi vya unyevu wa kuzidi kiasi pamoja na mafuriko vinaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa mazao na miundombinu ya kilimo. Magonjwa kama vile ukungu yanatarajiwa kuongezeka na kuathiri mazao kama viazi mviringo, nyanya, ufuta na kujitokeza. Usafiri na usafirishaji, athari ni pamoja na matukio ya hali mbaya ya hewa yanaweza kuharibu miundombinu ya barabara na reli, kusababisha ongezeko la ajali katika usafiri wa nchi kavu, kuchelewa na kusitishwa kwa safari za ndege, mawasiliano hafifu angani na kuongezeka kwa gharama za uendeshaji katika usafiri wa anga. Tokeza. Sekta ya nishati, maji na madini, kina athari ni pamoja na kina cha maji katika mabwawa na mito kinatarajiwa kuongezeka na hivyo inaweza kuathiri miundombinu ya rasilimali maji na nishati. Ushauri ni pamoja na wadau kushauriwa kuzingatia matumizi endelevu na uhifadhi wa rasilimali maji katika shughuli za uchakataji wa madini, uzalishaji wa umeme, matumizi ya viwandani na majumbani. Lakini pia
Mamlaka hiyo imetoa wito kwa wananchi kuendelea kufuatilia taarifa za utabiri wa hali ya hewa, kuchukua tahadhari pamoja na kamati za usimamizi wa maafa, endelea kutoa elimu, miongozo ili kupunguza madhara, kukabiliana na maafa. Majid Hamis, Mlimani TV, Dar es Salaam.